Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika studio yako bora kabisa hii, na kama ilivyo ada na kawaida, ukimwona pembeni yangu ipo Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka unajua kabisa lipo jambo kubwa linakwenda kupatikana muda mfupi kutoka sasa. Na ilivyo ada na kawaida, tunapiga kwanza salamu na kisha leo tutajua je, kuna jambo gani na tunanufaika nalo kwa namna gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wakati huu ni wakati kwa ajili ya salamu na tukajue kuna nini siku ya leo. Naam, Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali Sayyid?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaendelea kupokea habari za faraja na zinazofurahisha kutokana na uzuri wa utendaji wa pipi ya Maajab. Kuna mtu amenihadithi al-akh Sheikh Hussein bin Diwan ya kwamba yeye ni mwanamume na muda mrefu kabisa alikuwa amepoteza utendaji anapokuwa na mkewe katika tendo lile la faragha, lakini alhamdulillah alipata fursa ya kutumia pipi za Maajab 11.
Naam. Naam. Naam.
Basi anasema kila alivyokuwa akitumia siku zinavyokwenda ndivyo alivyokuwa anajiona kuwa imara, na sasa bendera chuma, mlingoti chuma, kamba yenyewe ya kufungia bendera chuma, na upepo nao chuma. Furaha juu ya furaha, ndoa imekuwa tamu zaidi ya asali, faraja inaendelea kutawala pipi ya Maajab.
Naam, pipi ya maajabu inaendelea kutoa furaha kwa wale watumiaji wa pipi hiyo, na wewe pia bado haujachelewa, bado una nafasi na wewe ya kuweza kuipata pipi ya maajabu ukaitumia na mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora. Mwenzetu tayari mlingoti chuma, kamba chuma, hali kadhalika pia bendera chuma, na upepo wenyewe unaopita maeneo hayo ni wa chuma. Maana yake nyumba hiyo haiingiliki tena, kaishafunga milango na hakuna yoyote anayeweza kuharibu tena mazingira ya nyumba hiyo. Na wewe pia bado una nafasi ya kujiimarisha, kuwa imara kama simba, na mambo yaweze kwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukizitaka kwanza upate maelezo yako na ushauriwe utumie pipi hizo ngapi kwa tatizo lako, na usipewe tu pipi isipokuwa inayo taratibu zake. Lazima upewe, utoe maelekezo yake, na baada ya hapo ndo ushauriwe tumie 3, tumia 6, tumia 8, na hapo bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tuna imani mambo yataweza kwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, kama ilivyo kawaida tunaendelea na kipindi chetu bora kabisa, na kipindi hichi kinaendelea pale pale. Kwa nini mashehe wa sasa wamepoteza nguvu za asli? Na hili ni swali ambalo kila siku litaendelea kujiri kwa Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na tutaendelea kuvuna siku hadi siku vipi tunaweza kurejesha nguvu zetu za asli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunaona kwamba mashehe wa sasa wamepoteza nguvu za asli, na imefika mahala shekhe anaweza kaambiwa chochote na mtu yoyote kwa mazingira yoyote yale, na asiwa chochote cha kumfanya, na hata akisema afanye basi na anasema nenda kafanye, na hamna kinachonipata, na kweli nakuwa katika hali za namna hii.
Yalla. Sahih.
Sasa wapi tumeacha ili tumeacha nguvu zetu za asli? Na je, kama tumeziacha nini tufanye ili tuweze kurejesha nguvu zetu za asli? Na pamoja na hivyo pia tunaona kuna nyakati mbalimbali ambazo inatakiwa tufanye majambo yetu.
Sahih. Sahih.
Sasa tukaona katika darasa zilizopita, tukaona kuna nyakati za kamar, tukaona kwa jina la fani namna linavyoeleza kuwa ni nyakati na sivyo namna watu wengine wanavyofikiri.
Sahih.
Sasa je, kuna masiku mengi ambayo na yanakuwa nyakati zake katika matukio yake.
Sahih.
Sasa tunaomba kujua baada ya kuona kamar, je, kuna siku gani ambayo tunaweza tukaitumia kwayo kwa kuandaa majambo yetu kwa masaa yake, kwa nyakati zake, ili tuweze kufanikiwa katika yale tunayokusudia kwenda kuyafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akh Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa mashekhe wamepoteza nguvu za asli. Zamani ilikuwa mashekhe wanaogopeka sana, wanaheshimika sana, kwa sababu ilmu walikuwa nayo na walikuwa wakiamua kumtia adabu mtu anatiwa adabu kisawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena biaqrabil waqti, kwa wakati mfupi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Sasa baada ya kuwa mashekhe walikuwa na teknolojia kubwa zaidi na wakiweza kuyafanya mambo makubwa sana kwa taaluma na ilmu na maarifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, Mayahudi wakapatazama hapo. Baada ya kuwapatazama wakabaini ya kwamba Waislamu ni watu ambao wakifanya matokeo yanatokea. Sasa nini tufanye tuhakikishe watu hawa wanakosa pawa hiyo, nguvu hiyo inawapotea, wanabaki kuwa ni watu wepesi wepesi, ili tuweze kuwafanya chochote tunachokitaka. Ndipo wakatengeneza kundi la watu. Kundi hili la watu likapewa semina. Semina ambayo lilopewa ni kuhakikisha linatengeneza mazingira ya ilmu hizi. Ilmu hizi zikaitwa shirki, lakini kadhalika iwe kufru, ilmu hizi zikaitwa kufru.
Naam.
Na kadhalika zikaitwa uchawi na mfano wa hayo.
Naam.
Kwa hiyo wakawapa semina hiyo. Baada ya kuwapa semina hiyo, wakajichomeka lile kundi katika dini tukufu hii ya Kiislamu, likaanza kushambulia na kuzipiga vita ilmu hizi kwa lugha hiyo katika mazingira kama hayo, na hivyo Waislamu wakapoteza nguvu zao za asli kuanzia hapo katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Lakini je, swali ni moja, hizi ilmu ni kweli ni kufru? La. Je, ni kweli ni shirki? La. Je, ni kweli ilmu hizi ni uchawi? La. Bali ni mazingira yaliyoandaliwa, na hizi ilmu ni ilmu za kawaida kabisa katika hali ya aina moja au nyingine. Alakhi Sheikh Hussein bin Diwan, leo kama jinsi ambavyo walivyonihitaji tukaelezee al-awqatul munasabati lil-a'mal, kwa maana nyakati zinazokwenda sambamba na yale tunayotaka kuyafanya ili yafanikiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Na nikwambie tu katika siri ya utendaji lazima ujue siri ya wakati muwafaka katika jambo muwafaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe ni mtendaji mzuri lakini nyakati hauzijui, umefeli. Lazima kwanza ujue nyakati muwafaka kwa jambo muwafaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili jambo liweze kwenda katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Kwa mfano, tumeona al-ibadat, ibada zote kwa namna alivyozijalia Allah subhanahu wa ta'ala, ili ziswihi, ili zifanikiwe na ziende na ziwe ibada katika utaratibu wake, lazima ziambatane na wakati.
Naam. Naam.
Ukitoka nje ya wakati, hiyo haiwezi kuitwa ibada katika mazingira yake.
Naam.
Basi hivi hivi ndivyo ambavyo vitu vyote vina nyakati zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pamewekwa utaratibu katika ofisi unayofanya kazi, uingie saa 2 asubuhi utoke saa 9 mchana.
Naam.
Sasa badilisha wewe, ingia saa 2 usiku utoke saa 8 usiku, uone kama vitaenda sawa.
Kwa sababu gani? Kila kitu kina taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utaratibu.
Pia unapotaka kulifanya jambo likafaulu, pia kuna nyakati maalum kwa ajili ya jambo lifikie katika malengo. Hii ni ilmu ya kawaida tu, hapa hakuna uchawi, hakuna shirki wala hakuna kufurun, bali ni ilmu miongoni mwa ilmu za kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mkulima anavizia wakati muwafaka ili alime, wewe unaonaje hapo katika mazingira kama haya? Mswalihina anavizia nyakati muwafaka ili asali, wewe unaonaje? Apatikane leo mtu majira ya saa 4 asubuhi anasimama nyumbani kwake anakuambia ninasali qiyamul layl. Yani kwa hali ya kawaida tutaona huu punguani huyu, yani anasali qiyamul layli, kisimamo cha usiku, lakini aliposimama yeye ni saa 3 asubuhi.
Naam. Qiyamul layl cha usiku.
Hapa unamuonaje huyu mtu? Kwa hiyo kakosea nyakati, na kwa kuwa kakosea nyakati, hii sio tena qiyamul laili, hii ni ibada anaijua yeye mwenyewe na wala hata Mungu sijui kama anaifahamu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo
Naam mwalimu, na mimi hapo naomba niongeze kitu kidogo, nitie nyama.
sahih.
Naona kwamba katika mazingira ya kupiga vita kwa elimu hizi ni kutokana pia na uvivu.
Sahih. Ilmu hizi ni ngumu sana.
Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine ni uvivu, kwa sababu watu hawataki kusumbua akili zao katika kuyafikia malengo. Hili la kwanza. Lakini jambo la pili, zinapigwa vita kwa sababu kuu moja.
Naam.
Sababu ya msingi ni kwamba teknolojia ile ile waliokuwa wakiifanya wazee wetu ndiyo ile ile ambayo wameichukua hawa wazungu wakaifanya kwa namna nyingine, na ikawa hiyo sasa ndiyo inafaa na ndiyo ya kisasa.
Naam.
Kwa hiyo sasa ili sasa ya kwao iweze kushika nafasi, ni lazima ipigwe vita hii ilotangulia ili hii ya kwao iweze kushika nafasi.
Naam.
Hili ni tenda maalum al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, na mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Sasa nataka nitoe ilmu kidogo katika sala la nyakati muwafaka katika kufanya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nawe pita katika njia hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu utaona mambo yanavyokwenda kuwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi huwa nawaonea huruma sana wale baadhi ya watu, anamwambia Sheikh nenda kafanye, yani wameikhtilafiana baina yake na shekhe fulani, alafu anamwambia kafanye lolote.
Naam. Na shekhe.
Wallahi huwa nawahurumia sana, na hasa nikijua huyo anayemwambia kafanye lolote ni mtu ana maalumati. Hawa watu wanawahurumia sana, sema subhanallah, hawa hawajui wanapokwenda kuchokoza ni mahala gani.
Naam.
Unajua, bora umwambie mtu kafanye lolote, yule ambaye maalumati haya hana kweli, utaona kama umefaulu, nipo tu, hakuna lolote alofanya, na kama amefanya hamna chochote kilichotokea, kwa sababu umekutana na mtu maalumati haya hana, au umekutana na mtu ambaye ana hurma, anaona nikae nimfanyie huyu nitamdhuru bure tu, acha nimpotezee.
Hana.
Ni sawa na mfano wa watu wacheza kareti.
Naam.
Mcheza kareti akishacheza vizuri kareti akawa anaijua vizuri kwa utaratibu wake, basi anachokifanya yule, kwanza anakuwa mpole, unaweza mpaka ukamdharau, lakini yeye anakutazama, anaona huyu mimi naweza nikamvunja dakika moja nyingi, lakini anakuangalia, unamtukana, unamdhihaki na nini, haya sawa bana, yameisha bana, haya inshallah inshallah.
Naam. Naam. Na
Na mwisho wa siku anakuambia nitakufanyia kitu kibaya, hautanisahau, lakini anakuachia hivyo. Sio kwamba anashindwa kufanya, amefikia tu ile kuona kwamba kanuni zetu hazituruhusu kuwa wepesi wa kufanya tukio katika mazingira kama haya.
naam. Sawa sawa.
Lazima tuwe na subra, tuwe na uvumilivu katika mazingira hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, huu ni utangulizi na muda mfupi kutoka sasa tutakwenda kujua je, hizo nyakati mwafaka zinatakiwa ifanyike majambo gani kwa utaratibu gani na nini vikikutana kwa nyakati hizo mambo yataweza kwenda vizuri katika hali iliyokuwa bora. Tunasema tu kwamba haya masomo ni muhimu sana sana kuyafahamu, kwa kuwa sio wengi wenye kuweza kuyafahamu na kuyatumia, lakini kwa wale ambao wanajua kuyatumia ni hatari sana. Kubwa zaidi ni kuendelea Kuwa pamoja katika darasa hili ili kwenda kujua. Sasa leo tutakwenda kuangalia, je, ni nyakati zipi ambazo tukizitumia kwazo kwa mambo yetu yatakwenda kuwa vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam mwalimu, leo tunakwenda kuangalia nyakati zipi na zitakuwa na majambo gani humo ndani.
Sahihi kabisa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, leo tutakwenda kutazama katika wakati unaoitwa Atarid.
Naam.
Atarid ni waktu min awqat, ni nyakati ambazo hii nyakati inaitwa Atarid ni wakati uliohifadhi dakika 60, kwa maana saa nzima.
Naam.
Hii sasa huwa inatembea na vitu vinavyoitwa alburuj. Buruj maana yake ni nini? Maana yake ni wakati wa masaa 24, kwa maana siku nzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zima. Naam.
Masaa 24 ndani yake ndio unapata kuna saa inayoitwa Atarid. Atarid ni ismu min asma'il funun, ni jina miongoni mwa majina ya fani.
Fani. Naam.
Kimaarifa na kitaalamu, kuna mtu ambaye yeye burji yake imedondokea katika sehemu inayoitwa Atarid, wakati wake wa kufanikisha majambo yake au wakati wake wa kuharibu majambo yake unapatikana katika Ataridi, katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Huyu sasa sharafuhu fi baitihi, sharafu yake inapatikana pale katika nyumba yake.
Allahu Akbar.
Nanielewa?
Naam.
Nikisema sharafu inapatikana katika nyumba yake, maana yake nini?
Naam.
Maana yake kuna siku inayoitwa Atarid na kuna saa inayoitwa Atarid. Siku ndiyo baiti, ndiyo nyumba, na saa ndiyo utendaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naona sasa hapa wataalamu na wajuzi wa masala haya wanakaa vizuri sasa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam.
Tutakwenda kuzitafuta sharafu, hubutu, wabal na vinginevyo.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika asumbulatu huwa hubutuhu, kuna kitu kinachoitwa sumbula. Sumbula hii ndiyo hubuti yake, kwa maana mtu ambaye yeye kaukabu yake ni Atarid, tukitaka kumshusha cheo, tukitaka kumhamisha alipo sasa, tukitaka kumuondosha mahala, lazima tumvizie katika sumbula, yani kwa maana katika Atarid, kwa maana katika siku ya Jumatano tumvizie hapo.
Naam. Naam.
Hapa ndipo tunaweza tukamsharifisha na hapa ndipo tunaweza tukamshusha, yani ni 2 in 1 hapo inawezekana, ima apande ima ashuke katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar. Imma shuke. Naam.
Lakini wabaluhu fil qaus, lakini wabali yake kwa maana madhara, tukitaka huyu mtu apate madhara, tunataka huyu mtu apate matatizo ya hapa na pale, basi huyu inapatikana katika qaus, qausi ambayo ni siku ya Alhamis, ambayo katika hali za aina kadha. Wa fi dhalika yaqwa nufudhu al-amal au yadhuf, pindi ambapo ndugu yangu utapofahamu sharafu ya mtu iko wapi, au ukafahamu hubuti ya mtu iko wapi, au ukafahamu salaha ya mtu iko wapi, hapo ndipo kazi au tukio unalotaka kulifanya linakuwa very power, linakuwa na nguvu ya hali ya juu, au ya dhuf bihasbi iqtidai al-amali tali'ihi.
Naam. Naam.
Au inawezekana ukawa ni mtu unapiga sehemu dhaifu, nyakati dhaifu, matokeo yanakuwa hayatokei, na hata yakitokea basi ni kwa kiwango kidogo na ya kufifia katika mazingira kama haya. Kwa lazima ujue sharafu ya Ataridi iko wapi, hubuti ya Atarid iko wapi, salahu ya Atarid iko wapi, na wabalu nayo iko wapi.
Naam. Tari. Naam. Allahu Akbar.
Ukizijua hizo unapiga pale pale katika chuma cha reli, mfupa wa pua, mambo yamekwisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu Akbar. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Nayo ina wajihi tatu, na sisitiza tena, au juu hizi tutazisoma kupitia ubaoni.
Naam.
Wajihi ni nini? Kuna wajihi ambayo inatembea na daraja 30.
Sawa, ambapo na kuna ile ambayo inatembea na kila daraja dakika 3, na ipo ambayo inatembea kila daraja dakika 20, na ipo ambayo inatembea kila daraja masaa 24.
Naam. Naam.
Wahalumma jar. Hapa sasa tunakwenda katika manazilul qamaria.
Naam.
Hatari sana katika vitu vya hali za namna hii. Hapa panahitaji watu kutulia, kupita katika ilmu hii, mambo yakafaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa nianze kuzitaja nyakati al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan ili watu wakae vizuri, waandike nyakati hizi na kazi zifanyike ndani ya frame maalum lililokaa katika utaratibu bora, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Wewe unakumbuka al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan katika ardhi ya Kahama alitujia mama mmoja ambaye mwanaye alikuwa amepewa kesi.
Naam. Ndio, ndio.
Unajua kuna mtu anaweza kupewa kesi mahakamani si yake, kasingiziwa, katengenezewa mazingira, akapewa kesi, akahukumiwa jela.
Naam.
Sasa yule kijana alitengenezewa kesi akawa amehukumiwa kwamba aende jela miaka 11.
Naam.
Sasa wakati huo amekaa jela yule kijana takriban katika muda usiopungua mwaka mmoja na miezi 4 yupo jela, lakini kwa kesi ya kupewa si yake.
Naam.
Yule mama akaja akatueleza sisi, mwanangu kadha kadha kadha, imekuwa hivi imekuwa vile. Tukamwambia insha Allah usiwe na shaka, wakati unaotueleza ni wakati ambao unaonesha kweli huyu mtu kafungwa, lakini kadhulumiwa huyu, si haki yake kufungwa, na sisi tuko tayari kuwasaidia waliodhulumiwa iwapo utatekeleza zile taratibu ambazo zinazohitajika.
Naam. Naam.
Katuambia nini? Tukamwambia kadha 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 kadha, akazitekeleza kwa haraka.
Naam.
Basi nasi tulichokifanya tukaenda katika ilmu hii ya kutazama wakati gani muwafaka kwa ajili ya jambo hilo. Basi tukaenda katika wakati muwafaka, kufika pale tukatumia mlango mmoja wa Jaushen Al-Kabir.
Naam.
Ule mlango unakwendaje? Kwanza unakwenda sambamba na ismu shakhs, jina la mtu mwenyewe, ambapo jina lile litatoa hisabu ya khalas minasijin, ya kutoka jela.
Naam.
Lakini mlango ule utatoa jina la kaukabu inayotakiwa ipigwe pale, ili ukapige pale pale mahala husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tukafanya hivyo, ilikuwa siku ya Jumatatu. Alhamdulillah, tunafika jioni ya siku ya Jumatatu. Basi yule kijana akaambiwa, kwanza wewe humu ndani unafanya nini?
Naam.
Mimi nimefungwa leo, una kesi gani? Kesi fulani. Ah, wewe una kesi, unaachiwa huru. Yule bwana aliachiwa huru, akaja pale. Yani tumefanya leo, baada ya siku tatu karejea yule bwana pale nyumba. Subhanallah, ilikuwa ni maajabu.
Allahu akbar.
Yule mama anashangaa na hana hatia katika mazingira kama haya. Kwa kweli mambo ni makubwa, yanahitaji ilmu na taaluma. Hapa hakuna ushirikina, hakuna uchawi wala hakuna kufru, bali ni maalumat yanayokwenda sambamba na taratibu za kinamba na taratibu za kimaarifa ya nyakati bora katika utekelezaji wa mambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu. Naam Sheikh, na tukio hili bwana mimi lilinishangaza kidogo kwa sababu namna lilivyokuwa yule mama alivyokuja, yani badala ya kufurahi kuwa kuonesha tabasamu analia.
Naam. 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 Analia kwa furaha.
Allahu akbar.
Hatari kabisa al-akhi Sheikh.
Mambo yapo bwana.
Sahihi. Mambo yapo, na ndio maana tunasema siku zote asije mtu akasema ya kwamba tayari mashekh washapita, walokuwepo hawapo tena, hawa hawawezi kuwa kama wale. Haya si maneno sahihi.
Naam.
La taqul dhahaba arbabuha kullu man sara ila darbihi wasala. Tunasema usije ukasema wenye fani fulani au wenye maarifa fulani washajiendekea zao hawapo tena. Aa, bali nawe ukiamua kupita katika zile njia walizopita wao utafika kule walipofika wao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, walahu sa'atu al-ula min yawm al-arba'a wa min lailati al-ahad.
Naam.
Huyu Atarid tunampataje? Tunampata wapi? Bila shaka tunampata saa 1 min yaumil arbia, siku ya Ijumatano.
Naam.
Siku ya Jumatano saa 1 ndio wakati ambapo anapatikana Atarid, au inapatikana saa Yenye dakika 60 inayoitwa Atarid, ismu min asma'i alfunun, katika majina ya fani hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hatari. Alfunun.
Wa min lailatil ahad, lakini Ataridi hiyo hiyo kwa maana wakati huu wa saa ya Atarid utaipata usiku wa siku ya Ijumaa pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yani saa 1 ya siku ya Jumatano unaipata Atarid, na saa 1 usiku wa Jumapili unaipata Atarid biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jumaa, siku ya Jumatano. Naam. Tarid.
Hapa hufanywa matendo gani?
Gani? Naam.
Bila shaka yu'malu fiha lilqabuli walmahabba. Hapa hufanywa mambo yanapelekea mtu kukubalika sana na kupendwa katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Wewe unayetaka kukubalika kazini kwako, wewe unayetaka kukubalika katika jamii yako, wewe unayetaka kukubalika katika uongozi wako au familia, basi hapa Ataridi inayopatikana saa 1 ya Jumatano na Ataridi inayopatikana saa 1 ya usiku wa Jumapili, hapo fanya majambo ya kukubalika na mahaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Lakini wasaatu thaminatu minhuma, lakini kadhalika na saa 8 miongoni mwa siku hizo mbili, kwa maana siku ya Ijumaa tano saa 8 mchana na usiku wa Ijumaa pili saa 8 usiku, yuktabu fihima libukail atfali walilaini wanadhara.
Naam.
Hapa hufanywa majambo maalum. Kama unaye mtoto analia sana, sasa unataka afanyiwe jambo, aache kulia sana, awe ni mtoto safi, hali iliyovyo.
Naam. Naam.
Hapo katika ataridi ya saa 8 ya siku ya Jumatano ndipo hufanywa taratibu zake, kwa sababu hapo ndiyo kwenye rasdi yake ilokaa vizuri, ili majambo yaende vizuri. Au saa 8 usiku wa siku ya usiku wa Ijumaa pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Siku ya Jumapili. Naam.
Ataridi iliyokaa saa 8 usiku wa Ijumaa pili, hiyo libukail atfal, kwa watoto wanaolia sana, walilaini, na hata kwa wale ambao waliofanyiwa vijicho.
Naam.
Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, kijicho ni kitu kibaya sana, bora ufanyiwe uchawi kuliko kufanyiwa kijicho.
Naam. Kijicho.
Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema al-ainu haqqun law kana shay'un sabiqa al-qadar la sabaqathu al-ain.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kijicho ni kipo kweli na kina madhara makubwa sana, na kama kungekuwa na jambo lenye kuweza kupita uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kijicho ndicho kingekuwa na uwezo wa kupita uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuna chenye kuweza kupita uwezo wa Allah.
Uwezo wa Allah
Ndio maana na kijicho nacho kinapondwa pondwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa katika mazingira kama haya, kuna watu wamepigwa kijicho, hawafanikiwi, wakifanya chochote kinafeli. Kuna watu familia zimepigwa kijicho, hazifanikiwi. Utashangaa familia ina watoto 6, watoto 7, wote wamesoma, lakini ukiwatazama hali zao hohe hahe, hawaeleweki eleweki, hawajulikani, ni wavuta bangi, hawajulikani, ni watu yani wapo wapo tu, wana ilmu nzuri, wana CV nzuri, lakini washapigwa kijicho.
Naam.
Sasa mafanikio yamefifia katika hali za namna kadha. Ataridi ya saa 8 siku ya Jumatano au saa 8 usiku wa Jumapili, hapa ndipo hunusuriwa hawa watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah.
Naam.
Pita katika nyakati hizi utaona muujiza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini as-saatu al-khamisa min yaumi al-khamis, lakini saa 5 katika siku ya Alhamisi, wa min lailati al-ithnain, na saa 5 ya usiku wa Ijumaa nne, tawafaqa liaqdi rijali wan nisa.
Alkhamis. Naam.
Hapo sasa hutengenezwa taratibu za kuwafunga mke mwenye tabia ya kukimbia kimbia kwa mume wake, anapigwa loki hapo, tulia hapa hapa, maisha yaendelee.
Naam.
Au mume mwenye tabia ya kukimbia kimbia kwa mke wake, Anapigwa lock, tulia hapa hapa, maisha yaendelee.
Naam.
Lakini na wale mke na mume wenye tabia ya uzinifu, kuzinizini ovyo, hapa ndipo anapigwa pini. Wanawake wote anayowaona huko mtaani anakuwa haridhiki nao ila kwa mkewe, au wanamume wote anayokutana nao huko mtaani anakuwa haridhiki nao ila ni kwa mumewe, katika hali za aina kadha. Ukitaka utulivu wa ndoa, ukataka utulivu wa mume atulie au mke atulie, awe katika hali iliyokuwa bora, itafute atarid ya saa 5 siku ya Alhamisi au atarid ya saa 5 usiku wa Ijumaa nne biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo mambo huenda katika hali iliyokuwa bora. Hapa hakuna uchawi, hakuna ushirikina, wala hakuna kufru, bali ni ilmu za kawaida zinazokwenda sambamba na taratibu za maarifa ya kiilmu, ndipo mambo huwa kutokana na taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasaatu thaniyatu ashara minhuma, lakini na saa 12 katika masiku hayo, kwa maana saa 12 ya siku ya Alhamis na saa 12 usiku wa siku ya Jumanne, la yu'malu fiha shay'un, hapa usifanye chochote.
Naam.
Ataridi hii imekaa katika hisabu mbaya.
Naam.
Hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kuna vitu vinavyoitwa al-matruka.
Naam.
Al-matruk ni taaluma hizi, panahitaji upana kidogo, tutafundishana kwenye ubao, mambo yatakwenda katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Naam.
Lakini wasaatu thania min yaumi aljumua, lakini na ataridi inayopatikana saa 2 katika siku ya Aljumaa, wa min lailati thulatha, na saa 2 katika siku ya Ijumaa nne, tawafaqa lilkitabati talasimat. Hapa sasa ni kwa wale wataalamu wa michoro pamoja na masala mazima ya ramani, majengo, uhandisi na mfano wa hayo.
Naam.
Anayetaka tenda ima serikalini au anayetaka tenda ima katika kampuni au anayetaka tenda katika maeneo fulani, yeye ni muhandisi, basi ukitaka upate tenda na zabuni, fursa ndiyo hii.
Naam.
Tumia ataridi inayopatikana saa 2 katika siku ya Ijumaa, lakini kadhalika na saa 2 usiku wa saa 2 ya siku ya Jumanne.
Na saa 2 ya siku ya Jumanne. Naam.
Hapo ukipiga mambo yako katika maeneo hayo, tenda lazima ingie mikononi mwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika wasaatu tasiatu minhuma, na saa 9 katika siku hizo mbili, kwa maana katika siku ya Ijumaa saa 9 mchana na katika siku ya usiku wa Jumanne saa 9 usiku, tawafaqa lisairi al-a'mal. Hapa panakubali kufanya jambo lolote lile. Ukifanya ya kheri atakwenda kheri, ukifanya ya shari itakuja shari, kwa sababu hii ipo katika sehemu zote, napiga katika mazingira kama mawimbi yake ni mawimbi yanayopiga sehemu zote, mawimbi baridi na mawimbi moto. Vipi yakawa baridi na moto? Hii ni ilmu nyingine tena. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Lakini asatu sadisa, saa 6 nayo min yaumi sabt, katika siku ya Jumamosi, wa min lailatil arbia, na usiku wa Jumatano, tawafaqa litahsili saidi wa ma ashbaha dhalik.
Naam.
Hapa sasa kwa muindaji anaweza kuyafikia yale mawindo anayoyawinda. Unawinda nini? Tenda, basi inafanikiwa. Unawinda nini? Mnyama, basi inafanikiwa. Unawinda nini wewe? Unachokitaka kiingie katika mikono yako. Hapa ni mahala muwafaka atari ya saa 6 katika siku ya Jumamosi au usiku wa saa 6 ya siku ya Jumatano. Hapa unachokiwinda utakipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wasaatu thalithatu min yaumi al-ahad, lakini na saa 3 katika siku ya Jumapili, wa min lailatil khamis, na saa 3 usiku ya siku ya Alhamisi, tawafaqa liutfi alqulubi wa tasluhu lisafari. Hapa sasa panafaa sana katika kuunganisha mioyo, kuunganisha mioyo ya watu.
Naam. Mioyo.
Kwa mfano, kuna mtu anahisi akiwa na mtu fulani, akimuoa au akiolewa na mtu fulani, Anahisi inawezekana maisha yake yakawa yameenda sawa na mipango yake inawezekana ikakamilika.
Naam.
Hapa pana uwezo wa kutengenezwa atful qulub, kuunganisha mioyo, huyu ampende yule na yule ampende huyu, wawe katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika watasluhu lisafari, pia ni nzuri sana kwa ajili ya kuanza safari.
Naam.
Safari gani unataka ya kimaisha? Basi anza hapo.
Naam.
Safari gani unataka we ya kimahusiano? Anza hapo. Safari gani unataka we ya kimafanikio? Anza hapo. Mambo yatakwenda biidhnillah. Hapa ndo maana tukasema kila kitu kifanywe kwa wakati wake na taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Wasaatu al-ashira minhuma, lakini saa 10 katika siku hizo mbili, kwa maana katika siku ya Ijumaa pili na kadhalika saa 10 usiku wa siku ya Alhamisi, mahmudatun saidatun, basi masiku haya ni mazuri sana na yanafaa sana masiku haya. Yumal fiha kulla ma yurad, hufanywa katika masaa haya kila utakacho, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini asaatu sabia min yaumi lithnain, saa 7 ya siku ya Jumapili, kwa maana ataridi ya saa 7 ya siku ya Jumapili, mukabala hiyo.
Naam.
Wa min lailati ljumua, na saa 7 usiku wa Ijumaa, mukabalatul alkhalfia hiyo.
Naam.
Katika hali za namna hiyo, tawafaqa li a'mali talasimat. Nyinyi wataalamu wa masala ya majengo pamoja na uhandisi, basi huu ndio wakati wenu, zabuni mtapata faida, itakwenda, mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah.
Naam.
Inafanywaje? Yapo mapigo yake kwa taratibu zake biidhnillah.
Naam.
Lakini asaatu rabi'atu min yaumi thulatha, na saa 4 katika siku ya Ijumaa nne, kwa maana ataridi inayopatikana saa 4 katika siku ya Ijumaa nne.
Naam.
Wa min lailati sabti, na saa 4 usiku wa Ijumaa mosi, tawafaqa lijilbi rizq.
Naam.
Hapa sasa kwa wale ambao wanataka riziki, wewe unayefanya kazi katika mgodi wa almasi, tanzanite, mgodi wa dhahabu, sasa unataka riziki katika hazina aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika batni al-ard.
Naam.
Hapa ndipo wakati muwafaka panapofanywa majambo, riziki ikatoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hapa sasa ndipo kufanywa majambo. Lakini watasluhu lilbai'i washara, na hata wewe mfanya biashara unayekwenda kununua biashara mahala, na wewe mfanya biashara unaopeleka biashara katika soko fulani ili iuzikane kwa utaratibu na bei inayokuletea faida unayoitaka, basi hapa ndipo hutengenezwa taratibu zilizokuwa bora ili wewe kuyafikia yale malengo ya kibiashara na kuyafikia malengo ya kiriziki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ataridi ya saa 4 ya siku ya Ijumaa nne na ataridi ya usiku wa Ijumaa mosi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwa utaratibu huu, alafu utaona muujiza wa ilmu na ubora wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini wasatu alhadiyatu ashara minhuma, na saa 11 katika masiku hayo mawili, kwa maana saa 11 ya siku ya Ijumaa nne na saa 11 ya usiku wa Ijumaa mosi, tawafaqa litatili al-asfar walilaqati ani zawaj, inafaa sana kufanya mambo ya kuakhirisha safari, kwa maana kuna mtu inatakiwa asafiri na unaona huyu mtu kama akibakikaa kwa dakika kwa masiku kadhaa yangu yatakuwa ameniendea, unaweza kuichelewesha safari yake, asiondoke leo akaondoka kesho kutwa.
Allahu Akbar.
Hapa ndipo majambo hufanyika katika mazingira kama haya. Walilaqati ani zawaj, lakini kadhalika vile vile ukitaka pia vile vile kuifunga au kuisogeza mbele ndoa. Kwa mfano, kuna mtu amekuja kumchumbia alokuwa mchumba wako, lakini kutokana na uwepo wa pesa zake umepelekea wazazi wako kumkubali yeye kwa sababu ya uwezo wake.
Naam.
Alafu mwingine aliyokuja kuchumbia mwanzo na ambaye ndio kipenzi cha huyu ni lofa, maskini tu, hana kitu.
Naam.
Kwa hiyo hana kauli, hana nguvu, hana pawa yoyote kwa sababu ya udhaifu wa hali yake aliyokuwa nayo.
Naam.
Lakini mtoto wa kike anakwambia lau hili jambo likipita siku mbili likawa halijafanikiwa kufanyika, basi baada ya hapo nafikiri mambo yangu yatakuwa yamekaa sawa. Basi hapa ana taratibu hizi zinawezekana kufanyika ili kuakhirisha hiyo, ili yule mwenye haki ya msingi jambo liende, kwa sababu Mtume anasema haifai kwa mtu kupandia uchumba wa mtu mwingine.
Naam.
Yaani wewe unakwenda kuchumbia binti ambaye kashachumbiwa na mtu mwingine kwa sababu tu una hela, una muonekano, unakubalika katika familia hiyo, basi ndio ufanye vitu vya namna hiyo.
Naam.
Mtume amekataza usipandie uchumba katika mazingira, mwache aliochumbia aoe bwana kwa raha zake na furaha yake biidhnillah.
Naam.
Sasa hapa upigwa majambo inaakhirika, kila kipangwa inaakhirika, alafu unakwenda unachukua chuma wewe safi kabisa, majambo yanakwenda katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah.
Allahu Akbar. Nyingine.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nafikiri hapa nitakuwa nimekamilisha kutaja nyakati za Atarid na namba zake, na Atarid iliyokaa katika namba gani inafaa kwa jambo gani, na Atarid iliyokaa katika namba gani inafaa kwa jambo gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Yani.
Naomba watu wapite katika taratibu hizi, alafu wataona maajabu ya ilmu na ubora wake.
Naam.
Maajabu ya ilmu na ubora wake.
Naam Sheikh, na katika utaratibu huu bwana, tunaona kwamba kila wakati siku ina majambo yake, na kuna watu ambao wao wana kawaida tu, tukae hapa tusome dua bana, mimi nina kesi, kaa tusome, zinasomwa dua, na ikiwa zitasomwa nje ya utaratibu huu, manake kwa 90% tutakuwa tunapoteza wakati.
Sahih. Tusome. Sahih.
Kumbe ni lazima tupite katika taratibu za ilmu ili tufanikiwe.
Sahih.
Na pamoja na hivyo bado kuna kauli ambayo walimu wanasema, wanamwangalia mwanafunzi mwenyewe namna alivyo kupewa baadhi ya madini.
Sahihi. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tena ile umenikumbusha, ni kweli kabisa, ilmu hizi ni ilmu ni very tough, yani zina power sana.
Naam. Naam.
Sasa ilmu hizi sio kila mtu anaweza kupewa, tumekutana naye barabarani umpe tu. Ilmu hizi zipo siri za ndani ambazo yani password zake. Sasa ukitaka ifunguke, fungua pini hii, pini hii, pini hii, ukifungua kitu inatoka sasa katika mazingira kama haya.
Naam.
Lakini haya yatahitaji kupata wanafunzi ambao kwanza wana nidhamu, wana adabu, wana heshima, alafu wako tayari kukaa kwa muda mrefu wakiwa sambamba na mwalimu, lakini kadhalika katika hali ambayo ilikuwa bora.
Naam. Naam. Naam.
Hili ndivyo ilivyo. Si ndio anasema Imam Shafi'i, miongoni mwa kigezo pia cha kupata ilmu ni kukaa sana kwa mwalimu katika mazingira kama haya, mwalimu akutazame.
Naam.
Lakini kwa wale wanafunzi ambaye anakutumia message, shekhe, nielekeze kitu fulani, akaona siku mbili tatu zimepita, kama hutaki acha bwana, huyo hafai kuwa mwanafunzi na kafeli na hawezi kupata chochote katika maalumati, kwa sababu hata sisi unaotuona hapa tumekaa miaka mingi sana kwa mashekhe zetu, tumelima sana mashamba ya mashekhe zetu hapa unavyotuona, lakini kadhalika tumefua sana nguo za mashekhe zetu, lakini kadhalika vile vile tumefagia sana kwa mama zetu ambao ni wake wa mashekhe zetu na mfano wa hayo, na hatukuchoka, hatukuvunja heshima.
Naam. Naam. Masheikh. Naam. Kwa hiyo ni lazima tuvumilie.
Naam, hatukuwavunjia heshima, hatukuwavunjia adabu, hatukuwatamkia kauli ambazo zina ukakasi. Kwa hiyo tulikuwa chini. Kuna wakati Sheikh Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, ulikuwa mtu unaweza kukaa kwa mwalimu kiasi inafika mpaka mwezi hujasoma hata harfu moja, lakini haukunji sura, hautoi maneno makali, wala hausemi maneno ambayo yanakutafsiri wewe ni mtu wa namna gani.
Naam. Naam. Naam.
Lakini unafua, unakwenda shamba, unalima, na bado ukirudi haufundishwi hata harufu moja.
Unarudi nyumbani hujasoma.
Unarudi nyumbani haujasoma.
Allahu Akbar.
Iko hivyo. Kwa hiyo panahitaji uvumilivu sana. Hizi ilmu ni kubwa mno kuliko unaofikiria. Naam.
Na Sheikh, kuna mfano kama tunaona taratibu hizi nyakati, kuna watu ni wazito sana wa kufanya wao wenyewe, na mara nyingi huwa wanaelekeza, wanasema kufanya kwa mwalimu ni bora zaidi kuliko mimi, na Watu wapo ambao wanataka kufanyiwa. Je, utaratibu wa watu wa ndani na watu wa nje tunawapa nafasi gani?
Watu wanapewa fursa kufanyiwa, lakini utaratibu ndio uko pale pale, in tushghili nasa taghram thamana.
Taghramu thamana. Naam.
Ukimshughulisha mtu afanye ya kwako, basi na wewe jiandae kutoa gharama. Gharama ikikuhitajia utoe gharama fulani kwa ajili ya jambo lako, usisite, usianze unajua she, unajua, utakuwa unafeli, kwa sababu ndivyo inavyotaka hiyo gharama, jambo liweze kwenda katika mazingira kama haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Amin insha Allah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tumemsikia vizuri kabisa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Tayari tumeona leo masaa aina ya pili Atarid, namna ambavyo siku nyakati zinavyokwenda kwa majambo yake. Kwa hivyo wewe pia pita katika taratibu hizi uweze kuona yale makubwa maajabu na uwezo mkubwa wa ilmu na taratibu zake. Lakini kama ilivyo kawaida, ukitaka kufanyiwa gharama hazikwepeki. Fanya mwenyewe kwa utaratibu huo, majambo yatakwenda vizuri. Lakini ukitaka kufanywa na mwalimu inawezekana, isipokuwa kanuni ilivyo, yatakiwa ufate matibabu yanavyotaka, sivyo wewe unavyotaka matibabu ya kufate wewe. Ukifanya hivyo utafeli. Kwa hivyo kubwa zaidi, ukiambiwa gharama yake bwana inatakiwa 800,000, wewe ni kutoa tu, hamna njia nyingine. Njia ni ya kutoa ili kufanikiwa lako majambo yaweze kwenda. Ukiambiwa gharama yake bwana ni 300,000, toa, hamna maswali, kwa sababu hiyo ndio utaratibu wake uko hivyo. Kwa hivyo ukitaka kupunguziwa, maana yake pia jiandae kupunguza pia na baadhi ya yale ambayo yotakiwa ili jambo lako liwe. Kwa hivyo ili yawe lazima ufuate taratibu zinavyosema na zinavyohitaji matibabu yenyewe halisi ya jambo lako husika katika hali za aina kadhaa. Kwa hivyo tunasema kwamba mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Kwa hivyo endelea kubaki na sisi, kuwa mwanafamilia wa Sheikh Yusuf Diwan Online TV, ili nawe uendelee kuvuna na kualika wenzetu na wao pia waendelee kupata faida hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.